MUNALOVE ameweza kumsifia kweli kweli mume wa mwanamke aliyepigwa siku ya jana na Uchebe, yule mwanamke wa Kiarabu aliyepigwa siku ya jana na Uchebe. Juma Lokole amefanya naye mahojiano na jamaa akaonekana kuwa upande wa mke wake licha ya maskendo mbalimbali ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Uchebe alikuwa na mahusiano na huyo mwanamke wa Kiarabu, lakini jamaa anasema hapana, mke wangu hana mahusiano na Uchebe. Watu wana mapungufu sawa, lakini mke wangu Uchebe sio type yake kabisa, labda angelikuwa mtu mwingine. Lakini pia akasema atamfundisha adabu Uchebe. Atamfundisha adabu Uchebe, atamfunga jela. Lakini pia akakiri kwamba mke wake akilewa waga anakuwa na hasira na mdomo pia, matusi na nini sana, alafu anadai haogopagi mtu. Kwa hivyo siku ya tukio yule mwanamke alikuwa amelewa na yule mwanaume anakiri kwamba inawezekana ni walitofautiana kauli, ndio maana Uchebe akampiga, lakini jamaa analaumu kwamba kwa nini umpige mwanamke kiasi hicho. Kwa hivyo akasema atamfunza adabu. MUNALOVE amefurahishwa sana na mchizi kama ambavyo watu wengine pia wamefurahi kwamba bwana jamaa amemtetea mke wake, amekuwa upande wa mke wake. Yani haijalishi nini, haijalishi nini, jamaa amesimama na mke wake na amemzuia Juma Lokole kusambaza maskendo kwamba Uchebe anatoka na huyo mwanamke. Amesema jamani, hizo taarifa sio za kweli na msizisambaze kwa sababu sio kweli. Ambako MUNALOVE amekuja hapa na kucomment kwa Juma Lokole na kusema mume bora, kaweka emoji ya kushukuru na kusema yuko upande wa mke hata iweje. Mume bora yuko upande wa mke hata iweje. Mume bora yuko upande wa mke wake hata iweje. So ni kitu ambacho amekiandika hapa MUNALOVE.
Habari juu.
Salama, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abud, mimi kaka Kishufaa.
Ameniambia eh.
Ndio,
Haya, nasikia mke wako kapigwa huko, nimeona mavideo na sapakaa, mke wako kapigwa. Kumbe kwanza ule ni mkeo
ni mke wangu, mimi ni mke wangu,
kabisa wa ndoa.
ondoa mke wangu kabisa.
Sasa mkeo tena jamani. Nasikia alikuwa anatembea na Uchebe, ndio inavyosemekana huku Uchebe alikuwa mwanamke wake,
Yes, eh?
inavyosemekana, kila mtu anasema hivyo kwa sababu kile kipigo
Yaani hizo habari hizo umezipata lini? Za yeye kuwa mwanamke wako?
leo. Baada ya hii habari kutoka, maana kila mtu anasema la kwake, ndio maana nikasema kila mtu anasema la kwake, inasemekana.
Haya,
Sasa wewe unaambia wewe ni mkeo, ndo nimeshtuka.
hapana. Sasa unasikia bwana, usisikilize hao wanajaribu kuweka picha.
Naam. Oh,
Yule ni mke wangu mimi, na mimi naongea naye masaa 24. Niko Uingereza, tunapigana video call all the time mpaka naingia kulala nyumbani.
oh, maskini.
Sawa. Huyo alikuwa na marafiki zake pale Michimavi, kuna sehemu walikuwa wanne, wanne watano.
Mm. Eh, eh. Mm.
Baada ya kumaliza mambo yao ya starehe zao, huyo akawa anataka kumrudisha mwenzake, kakosa usafiri, si simu yake ilikuwa anashindwa ku order ile Bolt.
Mm. Mm.
Akamwambia ngoja nitakupeleka mpaka Chama nikushushe, ili utachukua pikipiki, kwa sababu nyumbani kwangu mimi ni hao, yeye nyumbani ni pale pale karibu.
Mm. Mm.
Sasa walipofika kwenye kona ile karibu na hospitali, kulikuwa kuna gari kubwa limesimama mbele mbovu, sijui tenki silifanyaje, na huyo bwana Uchebe alikuwa mbele, yani yuko mbele, zana iko nyuma.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Huyo bwana katika kutaka kurudi, akawa anamwambia mke wangu kwamba arudi nyuma mpaka mwisho.
Mm.
Katika mabishano, yule bwana akarudi kwa hasira, alipogusa kwa hasira ile gari Uchebe, akagusa gari ya mimi, mke wangu mimi namjua, naye alikuwa kashapiga vitu vyake,
Uchebe huyo? Mm. Ndio.
ni mkorofi, ni mkorofi na haogopi mtu, kawaida yake, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipotoka yule bwana akaanza kumwambia kama kwa nini umegonga gari yangu, akaanza kumfuata. Unajua tena mtu kashakuwa ruet, nafikiri alikuwa katika hali hiyo.
Eh. Mm.
Yule bwana Huyo mke wangu akachukua kiatu akaipiga gari yake. Mimi ndo kanieleza hivyo na story ndo kaipa, akaipiga gari kwa hasira.
Mm.
Kwa nini ugonge gari yangu alafu wewe unasema utanifanya nini?
Mm.
Ndo hapo alipoanza kubishana, wakaanza kutukanana, nafikiri matusi na nini. Huyo bwana kwa hasira zake akaona ngoja nichukue hatua mkononi nimpige, kwa sababu kama ndo mtu unatembea naye, sababu gani ya kumpiga?
Mm. Mm. Ah, maanake kipigo cha kakaangu, kipigo cha wizi kile cha wivu, maana sio kipigo cha hasira.
Sasa no, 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 ni hasira kwa sababu alikuwa anatukanana.
Ah.
Ile mke wangu mimi namjua, ana akiwa na hasira naye ana matusi, lakini hata kama mtu kakutukana huwezi ukanini ukampiga kiasi hicho.
Hii jamani, kama mwizi au umemfumania,
Exactly, yeah. Sasa hiyo na kumfumania barabarani.
ndo nasema kipigo kile maana cha kufumaniwa, ama umeiba simu ya watu iPhone 17. Sasa yeye anaendeleaje shemeji?
Kwa hiyo msiazushe, mimi nachoomba msiweke maneno kama yuko hali yake mbaya, sio nzuri, na yule ana matatizo ya kichwa siku nyingi tayari, mambo ya nerve ya mishipa ya fahamu.
Bado mama. Mm.
Kwa hiyo yeye kumpiga vile ndo kamuumiza, na huyu yuko hospitali mpaka sasa hivi.
Mm.
Na huyo bwana nasikia wewe unafahamiana naye vizuri, dadangu alivyoniambia.
Namjua kwa mbali.
Naona sasa hii speculation ya kusema sio alikuwa mwanamke wake sio nini nini, msiazushe ya mambo, sio kweli.
Okay, sawa,
Kwanza mke wangu mimi nitakuwa mimi namjua, sio type yake. Mke wangu mimi hata kama ameweza kufanya hiyo huyo ni sio type yake kabisa, na asije ukaspeculate kabisa, sio vitu yake.
sio vitu vyake. Mm.
Anaweza binadamu, mimi siwezi kasema binadamu wote tumeumbwa, lakini kwanza namjua vizuri sana, sio type yake.
Mm. Ameshaamka shemeji?
Bado yuko amechoma masindano pale na yuko hospitali.
Bado. Mm. Okay, na mmechukua hatua gani au mmemsamea Uchebe ubinadamu tena?
Hapana, hapana. Inasema Uchebe lazima achukulie hatua za kisheria kwanza, na pili, mimi sikutaka kwanza ya mambo yafike huko kwenu kwa sasa hivi.
Tume. Ndiyo.
Nilitaka polisi wafanye kazi yao, wamtafute huyu bwana afikishwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kitu chochote kinapotokea, hata kama alikuwa amekosewa heshima au kuna chochote, alitakiwa apate sheria na kanuni zinazotakiwa kufuata za haki, sio kuchukua sheria mkononi mwako ukampiga mwanamke kiasi hicho.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata mimi mume wake sijawahi kumpiga kiasi hicho mpaka ikawa hali hiyo.
Ni kweli.
Wewe mtu wa pembeni uje mpige, hata kama ingekuwa vipi, hata ingekuwa vipi, huna ruhusa ya kumpiga mwanamke kiasi hicho. Na hii nimesikia taarifa kwamba Uchebe ndo kazi yake piga wanawake.
Kupiga. Ah!
Kwa hiyo mimi nachotaka huyu jamaa nitamfundisha adabu, anijui mimi ni nani.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Tanzania, mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia mjini na nimeishi nchi zote Ulaya, kila sehemu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, huu umaarufu wao wa kukaa, umaarufu wa Tanzania huku hakuna anayemjua Uchebe, hakuna mtu anayemjua sijui nani.
Mm.
Sawa, mimi nitatumia nguvu ya aina yoyote
Tume roho yangu kaisha Mchebe.
nimfundishe adabu na awe mfano kwa watu wote wenye tabia hizo za kukaa wakapiga wanawake kiasi hicho, kita kiasi cha kutaka kumuua mtu.
Mm. Mm. Sio shemeji, tusubiri kwanza shemeji aamke, tumuoji, tumuulize imekuwaje vizuri kwa ufasaha.
Mimi nimeshamuoji mke wangu na ameshanieleza, sawa, na matukio yote na yametokea tangu yametokea, mimi niko macho naongea nao tangu anatoka pale, wanaenda zao nyumbani, mimi nilikuwa naongea nao, sawa, mpaka imetokea hiyo yote kuja kutokea, mimi nilikuwa nimepitwa na usingizi, narudi hivi ndo matukio yametokea, lakini wako wote marafiki wanaongea, wako pamoja, nilikuwa nao,
Oh. Mm. Okay. Mm.
lakini kitendo alichokifanya kama alikuwa na hasira, basi itamcost.
Hey. Uchebe sijui hata kama hela ya zamana anayo.
Si ana umaarufu, ana duka, sijui ni maarufu msanii, atatafuta tu. Nitamkomesha na nitamfundisha adabu na iwe fundisho kwa watu wote. Hili swala la kumweka hadharani, nilikuwa nataka kwanza polisi wafanyikazi hao wakamatwe, alafu hii kabisa official interview kwanza ajulikane mtu aina gani, na mimi nitatumia hela, nguvu, uwezo wangu wote, ujamaa ikiwezekana afungwe.
Ndio.
Juma Lokole mnafiki kweli kweli huyu jamaa.